Akiwa Lagos, Nigeria, CEO wa Konde Music Worldwide na Konde Gang Harmonize ameamua kuwakata kilimilimi wale wote ambao walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Killy pamoja na Cheed. Maswali yalikuwa ni mengi sana, hasa pale ambapo Harmonize amekuwa akionekana kuwapa priority sana Ibra pamoja na Country Boy. Kama unakumbuka kipindi cha magari, lakini kipindi ambapo pia safari ya juzi ya kwenda Nigeria, watu wamekuwa wakiuliza Killy na Cheed wako wapi? Sasa Harmonize ameamua kulitolea hilo ufafanuzi kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameshare picha hii hapa ya msanii Killy kutoka Konde Music Worldwide ambaye alikuwa signed under record label hiyo hapo mwaka jana na ni msanii rasmi kwenye record label hiyo hapo, na ameshare post hiyo hapo ya Killy na ujumbe huu hapa: siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii sanaa imejaa miluzi mingi mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subira na uvumilivu, pia kupuuza kila lililosemwa juu yako. Now the album is ready. It's a official Killy time. Na wadokeza yupo Arusha. Video 6 tayari from his album. Kuna wataalamu wa majina, unamshauri ajiiteje? Jina kali. Kuna zawadi ya milioni 1 hapa ya Kitanzania. Alafu akaandika Konde Gang, alafu aka hashtag Konde Gang for you. So hii ni post ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita, na inazungumza kuhusiana na msanii wake Killy, moja kati ya wasanii wake ambao amewasaini mwaka jana na kutimiza idadi ya wasanii watano kwenye record label hiyo hapo. Yupo Harmonize, Ibra, Country Boy, Killy, Cheed pamoja na Angela. So inakuwa ni idadi ya wasanii 6 mpaka hivi sasa. Tunafahamu Angela alitambulishwa mwaka huu hapa. So watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na wapi Killy na Cheed baada ya kutambulishwa, kwa sababu kumekuwa kuna ukimya mkubwa sana kutoka kwao kwenye kuachia kazi. Wamesikika kwenye baadhi ya project zikiwa ni wimbo wa kumwenzi hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini watu walikuwa wakiuliza wako wapi Killy na Cheed kutokana na kuwa kimya, kutokuachia kazi na vitu vingine kama hivyo. So huu ni ujumbe wa Harmonize kwa msanii wake Killy ambaye tunaambiwa sasa hivi yuko Arusha na tayari kuna mawe 6, yani video 6 kutoka kwenye albamu yake ambazo ziko tayari na zimeshashutiwa. Maoni yako ni muhimu sana, lakini kuna zawadi kwa yoyote yule ambaye ataweza kumpatia AKA nzuri msanii wake Killy. Ametangaza kitita cha shilingi milioni 1 kwa yoyote yule ambaye atalifanikisha hilo. So mimi na tuendelee kusubiri kuhusiana na ujio wa album hii hapa ya Killy, lakini pia Cheed nimeambiwa pia itakuwa hivyo hivyo. Harmonize ameamua kuwatoa hofu mashabiki wanaomfuatilia Killy kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. Tunafahamu hawa wasanii kabla ya kuwa Konde Gang walikuwa ni wasanii kutoka Kings Music. Endelea kutufuatilia SamMisago TV, nitaendelea kukudondoshea updates zote kila ambapo zitakuwa zinanifikia mimi. Wewe hakikisha tu unakuwa na bando lako, lakini umesubscribe kwenye YouTube channel yetu SamMisago TV. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele pembeni hapo, taarifa zote ambazo zitakuwa zinawekwa huku basi zitakuwa zinakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana. Asante kwa DSTV pia wanakwambia nyumbani kwanza.